Say welcome to Chicago. Hey.
KyataOnline kwa mara nyingine katika ukurasa wetu wa sanaa na utamaduni tunamzungumzia mwanamuziki mahiri kutoka nchini Nigeria, Burna Boy, ambaye amejipatia umaarufu wake mkubwa kabisa katika nyanja za kimataifa, na kwa sasa inaonekana amepoteza kwa kiasi kikubwa mashabiki zake kutoka nchini Marekani na hususan kutoka kwa Black Americans, kutokana na kile ambacho kimetajwa kwamba mwanamuziki huyo Burna Boy amevuka mipaka kwa kuzungumzia biashara ya utumwa. Kwa hiyo KyataOnline, endelea kuwa nasi tuje kuzungumzia kile ambacho kimepelekea Burna Boy kuweza kupoteza mashabiki zake nchini Marekani, Black Americans. Akiwa ziarani nchini Marekani na alipokuwa katika mahojiano kama ilivyo kawaida wasanii pindi wanapokwenda katika tamasha tofauti huku na kule, huwa akizungumza na wanahabari na kuweza kutoa mitazamo kuhusu kile ambacho kinaendelea katika jamii. Kwa hiyo Burna Boy aliweza kuulizwa kuhusu Black Americans, aidha jamii ya Wamarekani weusi, vipi wao wanaweza kujikwamua vipi kwa kile ambacho kinaonekana kuwa kama vile kuna hali isiyokuwa nzuri dhidi ya Black Americans nchini Marekani. Basi Burna Boy hakujizuia na aliweza kujibu kama unavyoona katika video hii.
Why do you think the Chinese American, yeah, has their respect and they don't go through the things that African Americans go through? Because the Chinese American has a base. He actually knows where he's from in China.
Right. And they have support from the Chinese government.
And you understand? The Italian American, they know where their grandparents came from in Italy before. They know the first person in their family to come to America to start that line that made them Italian American. They know. And same goes for everyone else except
Katika video hiyo Burna Boy amesema ya kwamba jamii zote ambazo zinapatikana nchini Marekani, kama unavyofahamu Marekani haina mwenyewe, ni nchi ambayo kuna takriban mabara yote matano yanawakilishwa nchini Marekani. Kuna Wachina, kuna Wahindi, kuna Waarabu, kuna weusi hao na kadhalika. Kwa hiyo Burna Boy aliweza kuwazungumzia kwa mfano Wachina ambao wanapatikana Marekani, wao huwa wanajitambua kabisa kama Wachina na wengi wao wana kinasaba na China na wana ushirikiano na serikali ya China. Na kuhusu Black Americans, Burna Boy alifahamisha kwamba Wamarekani weusi wanatakiwa kufahamu ya kwamba wao wametoka barani Africa, hivyo basi wanatakiwa kuwa na ushirikiano na bara la Africa na kutambua ya kwamba wao ni Waafrika na asili yao pia ni ya Kiafrika, hivyo basi wanatakiwa kuwa na ukaribu na bara la Africa na ushirikiano. Maneno hayo yamezua gumzo katika mitandao ya kijamii huku na kule nchini Marekani, hususan katika jamii ya Wamarekani weusi. Wamarekani weusi wameghadhibishwa vikali mno kutokana na kauli hiyo ya Burna Boy ambaye amefahamisha kuwa Wamarekani weusi wanashindwa kuendelea kutokana na kwamba hawana ushirikiano na bara la Africa, hawana connection na asili yao. Hivyo basi Marekani weusi wataendelea kuwa katika hali ambayo si ya kuridhisha. Burna Boy aliweza kuzungumza hayo, basi hali ilikuwa kama hivyo, ikawa hali ya sintofahamu. Na Burna Boy ni msanii ambaye alikuwa anaonekana kupendwa nchini Marekani na Black Americans, na kuonyesha kwa sasa kuwa mambo yamebadilika na Burna Boy kuweza kupoteza mashabiki zake ambao wanaonekana kuwa na ghadhabu dhidi yake, labda ikifikia Burna Boy kuweza kuomba msamaha. Na vipi ataomba msamaha kwa kile ambacho anaona ndio sahihi na msimamo, aidha mtazamo aliokuwa nao ni mtazamo ambao ndio sahihi. Vipi Burna Boy anaweza kuomba msamaha ili kuwaridhisha mafanzo wake ambao wanapatikana Marekani? Ni jambo ambalo tutasubiri tuone itakuwaje baadaye. Kwa hiyo Wamarekani weusi waliweza kughadhibishwa na matamshi hao na kufahamisha kwamba wao sio Waafrika, na baadhi yao wanadai ya kwamba wao ni wana wa Israeli, na stori nyingi ambazo zinazungumzwa kuhusu Black Americans ambao wanapatikana Marekani. Na katika mahojiano tofauti Black Americans wengine wamefahamisha kwamba wao walikuwepo Marekani kabla ya ujio wa Christoph Colomb ambao anadaiwa kwamba kuwa ndio mtu wa kwanza ambaye aliweza kugundua bara la Amerika. Kwa hiyo kumezuka jambo ambalo limeonyesha kwamba kuna mvutano kati ya Wamarekani weusi. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba wao wana asili moja kwa moja kutoka Africa, kuna wale ambao wanaodai ya kwamba wao walikuwepo hapo kabla ya biashara ya utumwa. Kwa hiyo kumekuwa na hali ambazo zimezua hali ya vuta ni kuvute kati ya pande tofauti ambazo zinaonekana kwamba bado asili yao bado haijafahamika vizuri, hawafahamu vizuri asili yao. Na vile vile ukiangalia katika historia, wale ambao wanadai ya kwamba walikuwepo Marekani aidha katika bara la Amerika kabla ya ujio wa Christoph Colomb katika karne ya 14 mwaka 1492 wakati Christoph Colomb aliwasili katika bara la Amerika. Wanadai ya kwamba wao tayari walikuwepo barani Amerika.
That's not economically sound. This doesn't make sense.
What do you mean?
So when Christopher Columbus got here, Christopher Columbus got to the Caribbean, according to primary source, they basically said the first thing he did was take slaves.
Right.
He didn't bring slaves. He took slaves from the island. He captured people. So when you have colonization, you got to remember the United States was only built 13 colonies at first, right? You think this whole land was empty? No, there were natives here.
Right.
But today we're taught that natives is some other people. No, natives are the melanated African being that has come here since the beginning of the Mali Empire. We're talking about 14th, 13th century. We had already come here from Africa.
Na ukiangalia kweli katika historia au wanaodai hivyo ni kwamba katika vyanzo vya kihistoria vya kale zaidi kuliko vile ambavyo vinavyodai kwamba Christoph Colomb ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwasili barani Amerika, vinadai ya kwamba katika miaka ya 700 tayari walikuwepo wazungu kutoka katika mataifa ya Ulaya Kaskazini, ikiwa ni Norway, Denmark, tayari walikuwa wamekwisha ingia huko, japokuwa hakuna ushahidi ambao unaonekana kuwa ni sahihi, bali kuna vyanzo vingine ambavyo vya historia vinaonyesha kwamba kweli watu weusi aidha wa Afrika tayari walikuwepo katika bara la Amerika, ukizingatia kwamba mfalme wa himaya ya Mali ambaye anajulikana kwa jina la Musa aidha Abubakar wa pili aliweza kuandaa safari kabambe kabisa kuelekea Amerika Kusini na aliweza kufika kabisa mpaka Brazil na kuweza kuzungumza na wale ambao waliowakuta pale, na ilikuwa katika miaka ya 1311, inadaiwa kuwa ni miaka 200 aidha zaidi ya miaka 200 kabla ya Christoph Colomb mwaka 1492. Kwa hiyo tayari Waafrika walikuwa tayari wanasafiri kutoka barani Afrika na kwenda Amerika Kusini kushirikiana kibiashara tangu miaka hiyo ya 1311. Kwa hiyo hawa walipofika Brazil huko waliona ya kwamba tayari kuna watu hapo wanaoishi, kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza ushirikiano, na ushirikiano kama unavyofahamu wa kidiplomasia, ushirikiano wa kibiashara, na wakati huo uhusiano mkubwa ulikuwa ni ule wa kibiashara. Kwa hiyo himaya ya Mali ambayo ilikuwa ni himaya kubwa katika historia na ni himaya ambayo mfalme wake alikuwa ni tajiri kupindukia, tajiri kuliko wafalme wote ambao wanafahamika ulimwenguni. Kwa hiyo kulikuwa na ushirikiano wa kibiashara kutoka himaya ya Mali na kwenda katika bara la Amerika. Kwa hiyo inaonekana tayari walikuwepo watu weusi ambao walikuwa wakiishi hapo. Na tukiendelea mpaka mwaka 1492 hiyo ya Christoph Colomb, yeye hakufika hadi kwenye bara, alishia katika visiwa ambavyo inadaiwa ni kisiwa cha Haiti, kisiwa cha Dominica, kisiwa cha Bahama na Cuba. Huko ndiko ambapo Christoph Colomb aliishia. Na pindi ambapo alipotaka kuingia katika bara alikutana na ugumu fulani na kumfanya arejee kwa mara nyingine. Na vivyo hivyo katika vyanzo hivyo vya historia vinaendelea kufahamisha kwamba pindi alipoweza kuingia na watumwa, basi watumwa hao walikuwa waliwatoa katika visiwa hivyo na kuweza kuwapeleka kabisa hadi ukanda wa bara. Na ukizingatia katika kipindi hicho tayari kulikuwepo jamii ambazo zinaishi katika maeneo hayo, kwa sababu katika kipindi cha ukoloni kulikuwepo mataifa 13 ambayo yalikuwa tayari yamekwisha jiunga kuwa ni Marekani USA kipindi hicho. Basi kulikuwepo tayari jamii nyingine ambazo zilikuwa zikiishi hapo, na jamii hizo mojawapo ilikuwa ni jamii ambayo ilikuwa na watu weusi na wale Wahindi wekundu na wengine weusi ambao walikuwepo hapo. Na ukirudi tena katika eneo hili la Amerika Kusini, pande za Brazil, Mexico, Argentina, kuna masanamu ambayo utayaona tayari yana michoro yake aidha ilivyochorwa, michoro ya aina ya watu weusi, pua la Kiafrika, nywele ambazo ni nywele za Kiafrika. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo wanatumia kwa kufahamisha kwamba watu weusi walikuwepo hadi kufikia kutengeneza sanamu kama hizo, basi inaonekana kwamba watu weusi walikuwepo. Kwa hiyo ukitazama vyanzo hivyo vinavyofahamisha, inaonekana ya kwamba wapo Wamarekani weusi ambao walikuja katika kutokana na biashara ya utumwa na wale tayari walikuwepo hapo tangu kitambo. Kwa hiyo kuna Marekani tabaka mbili. Papo hapo wapo Marekani weusi ambao wanadai wao ni miongoni mwa wana wa Israel, yani wao ni moja miongoni mwa kabila la wana wa Israel ambao waliuzwa kama watumwa kutoka barani Afrika na kupelekwa Marekani kipindi hicho cha biashara ya utumwa. Kwa hiyo unaona ni kiasi kikubwa ambacho watu wamevurugika kutokujua asili yao na kushindwa kujitambua wao kweli ni wana asili ya Afrika, aidha walikuwepo Marekani kabla ya biashara ya utumwa, aidha kuna kitu gani ambacho kinasumbua jamii ya watu weusi nchini Marekani. Kwa hiyo Burna Boy kutokana na kauli yake hiyo ambayo alizungumzia kuhusu Wamarekani weusi wamekosa connection na bara lao, ndio maana wanajipata katika hali ya sintofahamu. Ukizingatia mwishoni mwa karne ya 18 kuliandaliwa safari za Waafrika, kuliandaliwa safari za Wamarekani weusi ambao walitaka kuondoka barani humo na kuhamia katika mataifa tofauti ya Afrika Magharibi. Waliweza kusafiri na kuhamia katika mataifa hayo ya Afrika Magharibi. Kwa hiyo Wamarekani weusi kwa sasa wamejipata katika hali ambayo Burna Boy ameweza kama vile kuchokonoa donda ambalo linaleta mjadala miongoni mwa Wamarekani weusi ambao kwa sasa wameonekana kuwa asili yao, kuna wale ambao wanaamini ya kwamba asili yao ni moja kwa moja barani Afrika, walikwenda Marekani kutokana na biashara ya utumwa. Kuna wale ambao wanadai ya kwamba wao walikuwepo Marekani kabla ya biashara ya utumwa, na kuna wale ambao wanafahamisha kwamba wao miongoni mwa kabila za wana wa Israeli ambao waliuzwa kama watumwa na kupelekwa Marekani. Ukiangalia katika safari ya mfalme wa Mali alipowasili Brazil, alipowakuta wenye nchi ambao walikuwa wakimiliki ardhi yao hapo tayari, waliweza kuzungumza na kukubaliana kushirikiana katika biashara na hali ya maisha ilikwenda kama kawaida. Lakini miaka mingine baadaye, mwaka 1492, wakati ambapo Christoph Colomb alipowasili kutoka Ureno, alipowasili basi mambo yalikwenda vingine. Mambo yalikwenda vingine na hali kuanza kubadilika, na ndipo biashara ya utumwa ilipoanza. Ikaonekana ya kwamba biashara ya utumwa inaweza kuwa kitu muhimu. Kwa hiyo watu walichukuliwa watumwa hao kutoka barani Afrika kupelekwa Marekani, katika Amerika. Kwa hiyo biashara ya utumwa ilianza, watu walichukuliwa kutoka barani Afrika na kupelekwa Amerika na baadaye kuweza kusafirisha mavuno hadi barani Ulaya. Kyata Online, hadi hapa tunafikia mwisho wa kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Hivyo basi, kama una chochote cha kuzungumzia kuhusu kauli ya Burna Boy kuhusu Wamarekani weusi, tuachie komenti yako.